Kwanza nichukue fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa mgombea wetu kwa nafasi ya urais kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Daktari Hussein Ali Mwinyi, kwa kuaminiwa kwa asilimia 99.8 na wajumbe wa mkutano mkuu Dodoma kupeperusha bendera ya chama chetu cha Mapinduzi kwa upande wa visiwani. Kama mnavyofahamu, kikao chetu maalumu cha wajumbe wa mkutano mkuu kimekuwa ni kikao kimoja cha kihistoria sana. Kupitisha mgombea mapema kama hivi ni jambo ambalo halijawahi ama halijapatapo kutokea, na hii inaonyesha kwamba wajumbe wale wana imani kubwa sana na viongozi wetu wote wawili, Rais wa Jamhuri ya Muungano lakini vile vile Rais wa Zanzibar, kiasi cha kwamba tukatoa maazimio pale kwamba leo leo hii kazi iwe imemalizika. Kwa hiyo hili ni tukio la kihistoria na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu kipenzi kwa kuaminiwa mapema namna hii. Michakato hii tunaifahamu, inakuwa ni michakato migumu, ni michakato mirefu, ni vikao vinatakiwa vikaliwe, vikao mbalimbali, lakini leo hii tumeona kwamba mchakato ule umeenda vizuri, umeenda kwa amani, kwa utulivu, na wajumbe wote tumekubaliana kwa pamoja tuondokeane na maazimio hayo. Kwa hiyo binafsi nafarijika sana kuwa sehemu ya historia ya kikao kile, lakini vile vile kuendelea kuwa sehemu ya historia ya mapokezi haya. Haya ni mambo ambayo hayatokezei mara kwa mara. Kwa hiyo unapokuwa hai katika kipindi kama hiki unapata mambo ya kuja kuwasimulia hata wajukuu zako huko mbeleni. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo leo mimi kwa kweli saa nyingine hata nakosa maneno ya kusema kwa sababu ya furaha ile ambayo nilokuwa nayo ya kumuona Mheshimiwa Rais wetu kuaminiwa mapema namna hii. Kumekuwa kuna minong'ono mingi sana, kumekuwa kuna sintofahamu ambazo zinaibuliwa na watu kwamba hapendezi, hakubaliki, hujuma zinatakiwa zifanyike na mambo mengine kama hayo, lakini sasa hivi tunasema kwamba midomo yote tumeikata, na hiyo ndio Chama cha Mapinduzi. Tukitaka kulifanya la kwetu tunalifanya bila kushurutishwa, na leo hii ndiyo matokeo haya tunayaona. Tunasubiri kipenzi chetu hapa aweze kuja ili tuongozane naye katika ofisi kuu, tuweze tukaserebuke, tucheze ngoma, tufurahi kwa pamoja ili mambo mengine yaweze kuendelea. Mjadala huu tutakuwa tumeufunga, tutaangalia sasa masuala ya jimboni huko, tena huko ni sisi wenyewe tutaenda kupambana, lakini hili la urais hili tumeshalifunga. Wanakosa mambo mengi kwanza. Kwanza wanakosa burudani kama hizi ambazo tunaziona hapa, lakini wanakosa kuwa na viongozi ambao tulikuwa nao. Mimi I wish wangekuwa wanaona type ya viongozi ambao tulikuwa nao katika Chama cha Mapinduzi na ile misingi ambayo wanaisimamia, lakini vile vile kwa upande wa chama ile falsafa yake ya umoja, mshikamano, upendo, hivi ni vitu ambavyo huvinunui, yani huwezi kuviwekea thamani. Ni vitu ambavyo either unavyo au hatuna. Lakini kwa upande wa Chama cha Mapinduzi hivi ni vitu ambavyo ndio misingi ya chama chetu, na ndio maana sisi huwa tuna furaha kila siku tunapoamka tukitambua kwamba ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Asante sana.